Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa mawazo zaidi ambao unaweza kujifunza kupitia ufundi wa tendo la ndoa au mafunzo mbalimbali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kwa yule ambaye yupo Tanzania atatumia namba hii. Kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na huduma za video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano ili uweze kumnogesha mwenza wako pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Leo nimekusogezea hatua za kusugua kisimi kwa uume hadi mkeo akatetemeka kwa utamu. Kuna hatua ambazo unaweza kutumia uume wako kuburuza kwenye kisimi cha mwanamke, mkeo akapata raha zaidi, na mwisho wa siku mwanamke akajua wewe ni fundi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni njia gani ya kuweza kutumia uume au ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kusugua kisimi cha mwanamke, mwanamke akapata raha wakati unapokuwa unasugua kisimi chako kwa kutumia uume wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hatua kwa hatua ambazo nitazielezea, basi mkeo ataweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unaburuza au unasugua kisimi kwa kutumia uume wako, ili mkeo aweze kupata raha zaidi na kuweza kusisimka zaidi. Hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifahamu ni kwamba hakikisha unamwandaa ili aweze kutengeneza uteute katika uke wake. Hii ni kwa sababu huwezi kushika uume wako kuburuza kwenye kisimi cha mwanamke ili hali hujamwandaa. Basi yani kama hujamwandaa atakuwa ni mkavu. Kwa hiyo hali hiyo, wakati unapokuwa unaburuza uume katika kisimi chake, mwanamke ataweza kupata maumivu na pia kutakuwepo na msuguano, kwa sababu kisimi cha mwanamke ni kinyamanyama kidogo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapotaka kufata hatua au wakati unapotamani kumfanya au kusugua kisimi cha mwanamke kwa kutumia uume wako, basi hakikisha mwanamke unamwandaa vya kutosha ili aweze kutengeneza uteute. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuweza kumwandaa ni kwamba hakikisha unampiga denda, alafu pia unatumia ulimi wako kunyonya masikio ya mwanamke kwa ufundi zaidi. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupata hisia zaidi. Mwanamke anapopata hisia zaidi ndio hali au ndio njia mojawapo ya kuweza kutengeneza uteute katika uchi wake. Kwa hiyo hakikisha unafanya hatua hiyo ya kuweza kumwandaa. Hatua ya pili ni kunyonya kitovu pamoja na matiti. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo, hali hiyo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na mwisho wa siku ataweza kutengeneza uteute. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ambayo inatakiwa kuifuata ili uweze kumwandaa mwanamke kwa ufundi zaidi na aweze kutengeneza uteute wakati unapokuwa unaburuza uume katika kisimi cha mwanamke, mwanamke asiweze kupata maumivu yoyote kwa sababu atakuwa ni mkavu. Kwa hiyo hakikisha unamwandaa vilivyo, unamwandaa, unampapasa katika sehemu ambazo zina hisia zaidi, mfano kama shingo, uti wa mgongo, nyonga, pia mbavu, chuchu, sikio, yani maeneo ambayo ukimpapasa au kumnyonya, basi mwanamke ataweza kutengeneza uteute katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza ambayo itakuwa umeifuata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hatua ya kwanza ni kumwandaa mwanamke ili aweze kutengeneza uteute katika uchi wake. Kwa hiyo hali hiyo itafanya akishatoa uteute, hata utapokuwa unaburuza uume au unasugua uume katika kisimi cha mwanamke, mwanamke au uwe mkeo hataweza kupata maumivu kutokana na uteute ambao utakuwepo katika uchi wake. Na hatua ya pili ambayo unatakiwa kuifuata ni kwamba buruza uume kwenye kisimi. Baada ya kumwandaa vilivyo mwanamke, ukaona kabisa amelegea na uchi wake una uteute, basi hatua ya pili ni kwamba buruza uume kwenye kisimi cha huyo mwanamke. Unashika uume, unakuwa umeushika mfano kana kwamba kama hivi, alafu unakuwa unapitisha kichwa cha uume katika kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo utamfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Na jinsi utakapokuwa unaburuza uume, hakikisha unaugandamiza kwa juu. Kwa hiyo hali hiyo mwanamke atasisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo lakini kumbuka unatumia kichwa cha uume, kichwa cha uume. Kwa hiyo unapofanya hivyo utamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha, yani mfano hiki si huyu si uume, unakuwa unagandamiza kwa kutumia kichwa cha uume kwa hivi, Utamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, na mwisho wa siku utaona mwanamke anafumba macho kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo hakikisha unafanya hii hatua ili mwanamke aweze kupagawa zaidi wakati unapokuwa unaburuza uume katika kisimi cha mkeo. Na pia hatua ya tatu ni tumia uume kupigapiga kwenye kisimi. Unasikia? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapo baada ya kutuburuza uume katika kisimi cha mwanamke, basi hatua ya tatu ni kwamba unapiga piga kisimi kwa kutumia uume wako. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unapiga piga kisimi cha mwanamke usipige kwa kutumia, yani kwa kutumia nguvu, kwa sababu mwanamke atapata maumivu kwa kulingana na kinyamanyama kile kilaini cha kisimi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unapiga piga unatumia uume ili uweze kumnogesha zaidi mkeo. Kwa hiyo hali hiyo utaona mwanamke anatetemeka kana kwamba ana ugonjwa wa degedege, lakini ni kwamba atakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumpagawisha mwanamke pale unapokuwa unasugua kisimi cha mwanamke wakati unapotaka mwanamke aweze kutetemeka kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unapiga piga kwa kutumia uume wako wewe mwanaume. Utamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na pia kutokana na jinsi utapokuwa umeshamwandaa atakuwa ameshatengeneza uteute mwingi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo astahiki ya kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia nzuri sana ya kuweza kuitumia hii ya kupigapiga kwenye kisimi cha mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na hatua ya mwisho ambayo unatakiwa kuifuata ili mwanamke aweze kusisimka zaidi kwa kusugua kisimi kwa kutumia uume wako wewe mwanaume ni kwamba buruza uume huku ukipigapiga kwenye kisimi. Hii ni hatua ambayo inajumuisha moja na mbili. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba baada ya kufuata hatua ya pili ambayo ni kuburuza uume kwenye kisimi na hatua ya tatu ni kwamba kupigapiga kwenye kisimi. Sasa hatua ya mwisho ni kwamba unakuwa unaburuza pia unapigapiga. Utaona mwanamke anajipindapinda nyonga kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumpagawisha mwanamke wakati unapokuwa unaburuza uume kwenye kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo nakupatia ambayo inaweza kumfanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapofanya hizi hatua kwa hatua, basi utamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na utaonekana ni mwanaume rijali, kwa sababu mwanamke pia atakojoa kulingana na jinsi ambavyo utakuwa unamfanya hivi, kwa sababu hii ni hatua ambayo inaweza kumfanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi na zaidi, na pia atatengeneza uteute mwingi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke kuwahi kukojoa wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kabla ya kuingiza uume katika uchi wa mwanamke, hakikisha unafanya njia hii ili iwe njia rahisi ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, ni vema zaidi pia kutambua kwamba hii ni njia muhimu sana ya kuweza kuitumia kabla ya kuingiza uume katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo hii ni njia stahiki ya kuweza kuitumia. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini pia kama una ushauri zaidi au unahitaji kupata video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama wewe uliopo katika mahusiano, basi nitumie ujumbe kwenda namba 0713728736. Utaweza kujipatia huduma mbalimbali ambayo utahitaji, na pia kama upo nje ya Tanzania, mfano Oman, Kenya, Rwanda, Burundi, nchi yoyote ile, basi utanitumia ujumbe kupitia namba ya WhatsApp +255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma yoyote ambayo utahitaji, hususan katika swala la kufanya tendo la ndoa au ushauri wa kufanya tendo la ndoa au video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano au wewe uliopo katika ndoa. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.